Kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, ninataka nichukue hii nafasi tena nikapate kuwasalimia nyinyi nyote ambao mnanisikiza na ambao mnabarikiwa na yale maujumbe ambayo huwa ninafundisha kila siku. Nataka kushukuru sana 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 kwa vile ambavyo mnanitia nguvu kwa njia ya kucomment, kulike, kusubscribe to our YouTube channel ambayo ni CFF Church Wiyumiririe Official, na pia Facebook yetu ni hiyo hiyo. Kwa hivyo Bwana awabariki sana kwa kututia nguvu. Siku ya leo ninataka kuongea juu ya the danger of being desperate. Desperate ni vile unaweza kuwa na jambo ufike mwisho, maana umejaribu kila kitu, umejaribu kila jambo na hakuna jambo hata moja ambalo linakuletea jibu. Sasa hiyo ndiyo inaitwa kuwa desperate, kufika mwisho. Na kuna hatari kubwa mtu akifika mwisho. Maana ukifika mwisho ukose namna, ukose la kufanya, unaweza angukia mikononi mwa kila mtu ukiwa desperate. Unaweza angukia mahali popote ambapo unafikiria ya kwamba msaada wako unaweza onekana. Mimi ushauri wangu ni kwamba hata ukifika mwisho, maana nilikuambia ya kwamba watu huwa wanafika mwisho na hakuna mtu ambaye hafikagi mwisho. Usionyeshe watu ya kwamba wewe ni desperate. Usionyeshe mtu ya kwamba wewe ni desperate. Desperate ni kusema ya kwamba hauna namna, hauna la kufanya, hauna kwa kuangalia, hauna pa kwenda, hauna pa kusaidikia, hauna mahali unaweza saidikia. Usiwaonyeshe watu ya kwamba hauna namna, maana it is very dangerous. Ukionyesha watu ya kwamba hauna namna, watakutumia vibaya. Mwimbaji mmoja aliimba akasema ya kwamba kuna kupendwa na kutumiwa vibaya, na watu wengi ambao wanatumiwa vibaya ni wale ambao wako desperate. Siku ya leo nataka tuangalie neno in the book of Luke chapter 8 and verses 43. Bible inasema na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12. Bible inaongea juu ya mwanamke, na huyu mwanamke akawa na shida, akagonjeka. Shida yake ilikuwa ugonjwa, na huu ugonjwa ulikuwa ni ugonjwa wa bleeding, Ukaenda mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3, hadi miaka 12. Na huyu mama akaenda hospitali, ugonjwa wake haukupona, kutokwa na damu kwake hakukusimama. Akaelekea kila mahali. Nyinyi mnajua mtu akiwa mgonjwa aende hospitali asipate jibu, asipate nafuu, akisikia kuna dawa anaweza kunywa ili ugonjwa wake uishe, huwa anakimbia huko. Akisikia ya kwamba kuna hospitali fulani ambayo inaweza ponya ugonjwa wake, huwa anakimbia, kwa sababu yeye ni desperate kwa sababu ya ugonjwa wake. Sasa huyu mama alikuwa na hii shida ya bleeding for 12 years, na Bible inasema ya kwamba alikuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Kwa hivyo kuna watu ambao waliona ya kwamba huyu mama ni mgonjwa, wakaanza kumtumia vibaya. In English we say they took advantage of her problem. They took advantage of her sickness. Na dunia hii kuna watu huwa wana take advantage ya shida ya mtu, ya mahali ambapo mtu anapitia. Sasa Bible inasema ya kwamba huyu mama alikuwa amegharimika kila kitu. Kama alikuwa na pesa zikaisha zote, na Bible inasema ya kwamba ni kwa kuwapa waganga. Kwa hivyo alikuwa ameenda hadi kwa waganga ili hii shida yake iishe, na shida yake haikuisha hata kama alienda kwa waganga. Anaitishwa hii, anatoa, anaitishwa hii, anatoa, anaitishwa hii, anatoa, anaitishwa shamba, anatoa, anaitishwa pesa zake zote, anatoa, anaitishwa mbuzi, anatoa, anaitishwa ng'ombe, anatoa. Finally akabaki bila kitu na shida yake haikuisha. Finally alibaki bila kitu na shida yake haikuisha. Bleeding yake ikaendelea, na kwa hivyo akaendelea kuwa desperate, akaendelea kuwa desperate, akaachwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bahati yake, Bible inasema ya kwamba mstari wa 44, alikwenda nyuma yake. Alikwenda nyuma ya nani? Nyuma ya Yesu, akagusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema ya kwamba alienda nyuma ya Yesu. Huyu mama ambaye alikuwa desperate alienda nyuma ya Yesu, akagusa upindo wa vazi lake na bleeding yake Ikasimama. Alikuwa amekosea njia huo wakati wote, na alifanyika kuwa maskini, na hii jambo hata halikuchukua dakika 2, ni dakika 1 tu, kwa kuenda nyuma ya Yesu akaligusa vazi lake na kutokwa na damu kwake kulikoma. Verse 45, Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano hawa wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mutu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Huyu mama alimgusa Yesu kwa imani baada ya kufika mwisho, baada ya kuzunguka, baada ya kwenda kwa waganga, baada ya kwenda mahospitali ya kila aina, baada ya kuzunguka kwa madaktari wote na kukuliwa pesa, finally alienda nyuma ya Yesu. Na watu wengine shida ambazo wako nazo wanafaa waende tu nyuma ya Yesu na watulie nyuma ya Yesu, wamgojee, wagojee kutendewa miujiza. Alienda nyuma ya Yesu. Bible inasema ya kwamba alipogusa vazi la Yesu, maandiko inasema Yesu akasema, ni nani ameniguza? Yesu alisikia ya kwamba kuna mtu amemguza. Yesu alihisi kuna mtu amemguza, akauliza ni nani ameniguza? Watu wote waliponyamaza, Petro akasema, hawa watu wote na wamekusoga na unauliza ni nani amekuguza? Lakini Yesu akasema ya kwamba kuna mtu ameniguza, maana nilisikia, nimesikia nguvu zimenitoka. Ninakuombea wewe ambaye uko desperate, wewe ambaye umefika mwisho, na kuombea nguvu zitoke kwa Yesu zikusaidie, zikutatulie shida zako katika jina la Yesu. Wewe ambaye ni mgonjwa, na kutangazia nguvu zitoke kwa Yesu zikuponye ugonjwa wako. Wewe ambaye uko na shida yeyote ambaye umekufanya kuwa desperate na pengine umekuliwa pesa sana na madaktari na wengine ambao ni wa mitishamba, naomba nguvu zitoke kwa Yesu zifikishe shida yako mwisho, zifikishe ugonjwa wako mwisho katika jina la Yesu Kristo. Yesu akasema kuna nguvu na nimesikia nguvu zimenitoka. Verse 47, yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Sasa Bible inasema ya kwamba huyu mama, huyu mwanamke akaona hawezi sitirika, akaona hawezi sitirika. Mimi nataka nikwambie ya kwamba kuna jambo ambalo Mungu anaweza kukufanyia hata ukijaribu kulisitiri ukute ya kwamba halisitiriki. Na mimi naomba ya kwamba wewe unayenitazama na wewe unayenisikiza kwa imani, Mungu na akufanyie jambo ambalo haliwezi sitirika. Jambo ambalo haliwezi sitirika ni kusema ya kwamba Ni jambo ambalo familia wataona, neighbors wataona, kila mtu ataona, hiyo sifa itaenda mbali. Ni jambo ambalo haliwezi sitirika. Lile jambo ambalo huyu mwanamke alifanyiwa na nguvu ambazo zilitoka kwa Yesu haligesitirika, haligesitirika. Mungu na akufanyie muujiza ambao hauwezi sitirika. Alipoona ya kwamba hili jambo haliwezi sitirika, akaja akamwambia Yesu mbele ya watu wote ya kwamba ni mimi nimemkuguza, na akamwambia sababu ya kumguza, na sasa shida yake imekoma, shida yake imefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Yesu, akamjibu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Yesu akamwambia ya kwamba imani yako imekuponya. Mimi nataka nikwambie ya kwamba wewe unayenisikiza, imani yako ni ya muhimu sana. Imani yako ni ya muhimu sana. Unaweza ombewa na watu ambao wamejawa na imani, lakini imani yako ni ya muhimu sana. Imani yako kwa kutendewa miujiza ni ya muhimu sana. Imani yako kwa kuponywa ni ya muhimu sana. Imani yako ndiyo huwa inasababisha miujiza itendeke. Yesu alimwambia huyu mama, imani yako imekuponya. Na ukiangalia maana hii historia imeandikwa kwenye gospel zingine, kuna gospel zingine zinasema ya kwamba alipoenda kuliguza vazi la Yesu alijiambia, alisema, nikiliguza tu vazi lake bleeding yangu itakoma. Kwa hivyo alienda akijiambia, na hiyo ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie kwamba hakuna kitu kibaya kama desperation. Desperation inaweza ikakufanya upoteze kila kitu. Watu desperate ndio unakuta ya kwamba wanatafuta njia za kuingia hata kwa Illuminati because they are desperate. Watu desperate wanaenda hata kwa waganga kwa sababu wao ni desperate. Watu desperate wanaenda hata kwa manabii wa uongo because they are desperate. Watu desperate ndio huwa wanadanganywa na mikora kwa mabarabara because they are desperate. Beware of desperation. Ogopa kuwa desperate na usiwe desperate, eh? Maana ukiwa desperate utateseka sana, utapoteza kila kitu. Enda nyuma ya Yesu, enda nyuma ya Yesu, mfuate Yesu, mfuate Yesu. Na kumfuata Yesu ni kusema uingie kanisani, uingie kwenye nyumba ya Bwana na ukojee muujiza wako huko, eh? Na ndukagage nĩ gũtuĩka desperate. Eterera kĩama gĩaku kũu, eterera kĩama gĩaku kũu. Watuĩka desperate ũgũte indo ciaku ciothe. Watuĩka desperate. Desperation nĩ kĩndũ kĩmwe kĩũru mũno, na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matete indo nyingĩ mũno nĩ tondũ wa gũtuĩka desperate. Kwa hivyo Bwana awabariki sana. Ni mimi wenu Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF Wiyumiririe.
Na nimekukaribisha hapa uje tubarikiwe pamoja hapa Wiyumiririe CFF, na Bwana akubariki.